Ua dume na ua jike.
Yako aina tatu.
Ah, dokta, kuna ua jike na ua dume. Haya, nitafutie jike.
Hii hapa. You see this? Yaani unaona hapa. Ukiangalia hivi ncha yake hivi, haya mawili. Hili hapa lina kirungu cha brown.
Kwenye pinki ndio.
Hii. Angalia nchani kule.
Kuna brown pale juu kapo brown eh.
Ehe. Hiki hapa.
Hapa hamna.
Sasa hii ni dume ili jike.
Hakuna. Aha.
Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba
Lipi sasa hapa linatoa korosho?
hii huyu huyu hapa.
Huyu jike ndio anayetoa korosho. Kwa hiyo tukiona haya maua haya ya meupe haya ambayo hayana yana brown juu, ni kwamba hapa korosho haiwezi kuzalika.
Hapa kuna korosho.
Anazalika yule ambaye kichwani hana hiyo, hana kirungu.
Hana kitu, hana kirungu. Ila sasa unakuta hana kirungu.
Kwa hiyo dume ana kirungu,
Jike hana kirungu.
hana kirungu.
Sasa pale kipimo sio rangi.
Sio rangi, unaangalia hapa juu.
Hapa juu.
Kwa hiyo anawezekana akawa jike lakini bado akawa rangi ya, au dume rangi yoyote ile.
Pinki yoyote ile. Yes. Cha msingi hapa juu.
Unaangalia hapa juu. Kuna kirungu kadogo sana mpaka uangalie kwa sana ndo nakaona.
Sasa mle kwenye kirungu ndio tuna kitu tunaita pollen au chambua.
Okay.
Na sisi tunapotafuta mbegu chotara, nachukua huo dume kama hili, unagusisha hapo.
Mbegu mboyo chotara.
Gusa hapo, maana inataka tokea mbegu sio ya huyu wala huyu, ni chotara.
Ni chotara.
Ehe. Sasa kingine, hili huwa jike linakuwa na sehemu mbili. Ya kike, lakini sasa kakadume aka akawezi kuleta chavua hapa kwa sababu kako chini.
Nimeona. Kako chini.
Ehe. Na inaanza kukomaa hii kabla hii chini.
Okay. Aha.
Sasa nini tunajifunza pale? Sio kila ua unaliona kwenye mkorosho litazaa korosho.
Ah, sio kila ua.
Ua lingine linakuwa ni dume, halitatoa maua.
Aha.
Na sasa kwa aina nyingine halitatoa mtoto.
Alitotoa mtoto.
Na kwa aina nyingine ni kwamba kuna mikorosho mingine inakuwa na madume mengi kuliko majike. Sasa sisi mbegu ambazo tumechagua sasa, hizi mbegu bora ni zile ambazo majike ni mengi kuliko madume, kwa sababu dume moja hili linaweza kushughulika na majike matano, yote kapata mbegu jana
Hizi hapa kwenye shamba kuliko madume. Sawa. Mti ukazaa.
ukazaa. Kwa hiyo sasa, mheshimiwa, hapa ninachotaka kusema
Nimejifunza kumbe kuna maua jike na maua dume ndani ya mti mmoja wa korosho.
tena, yako aina tatu, yako aina tatu. Kuna ua dume, kuna ua jike na tasa.
Na tasa.
Tasa halina sehemu ya kiume wala kike.
Kwa hiyo unaweza kuona mkorosho wako na maua mengi lakini hauzai.
Una maua mengi sana, alafu Mungu ni mwema kweli. Hili ndio tasa.
Halina kile vile vilivyosimama.
Unaona?
Hili ni ua tasa.
Hii tasa halina dume wala jike.
Kwa hiyo haliwezi kuzaa wala jike.
Lakini ukienda hili hapa
Sasa hizi shule nimeshaielewa.
ni jike.
Hili hapa, hili ua liloshika hapa, hili hapa. Hili ua ni dume.
100% kabisa umepata max.
Hili ua ni dume kwa sababu lina kirungu hapa juu. Na hii kirungu ndiyo mbegu yenyewe ambayo inakwenda kuzalisha korosho. Kwa hiyo mkulima ni vema akafahamu shambani kwake kwamba sio kila ua linaweza kutoa korosho.
Kutoa korosho.
Hili hapa ni dume. Na hili hapa pia, hili pia ni dume.
Ni dume.
Hili pia ni dume.
Ila hili ingekuwa jike.
Hili hapa ni jike kwa sababu halina kirungu juu. Ndio nitafute tasa.
Tasa
Ua tasa hili hapa. Hili hapa ni tasa. Ni ua, ukiangalia ni ua zuri sana, lakini ni tasa kwa sababu halina pollen, yani halina kitu ambacho kinaweza kikapokea mbegu na kuzaa. Sasa hapa korosho haiwezi kuzaa. Sasa sio kila ua katika mti wa korosho unaweza ukazaa tunda la korosho. Kwa hiyo ni vema sasa wakulima tukafahamu kwamba sio kila ua linaweza likazaa, na kwa sababu hata lile lidume haliwezi pia kuzaa. Ni lazima kuwepo na ua dume na ua jike.
na jike.
Tofauti yake, ua dume kale kaliko kamkonga kale au ka antena kale juu kanakuwa kana kama kakirungu hivi ka rangi ya brown au rangi ya udongo.
Mkonga.
Ua jike kinakuwa lina mkonga lakini inakuwa halina pale juu halina kichwa. Kwa hiyo sasa hii ni sayansi ambayo inabidi wakulima waifahamu. Nini cha kufanyika ili sasa korosho iweze kuzaa? Ni kuitunza na kuhakikisha tunatumia Viuatilifu vilivyo bora, lakini na kupanda mbegu iliyo bora.
Zungumzie kile ni safi kabisa.
Hapa shule nimeelewa kabisa.
Nini sasa kinachotaka kufanyika sasa pale kama wakulima? Wakulima wao ambacho serikali imeshamaliza kazi zake zote, wao maliza, yani imeshaisha. Ni kwamba wakulima wao wanachotaka kufanya ni kununua au kupata mbegu kutoka kwenye mashamba ya serikali.
Hii dume. Mbegu.
Hayo mashamba yalishafanyiwa utafiti, ikapandwa miti yenye sifa za kuwa na majike mengi ambayo yanaweza kuzaa. Kwa hiyo mbegu zinazokapanda kwenye mashamba yetu haya ni zile ambazo sasa zina uwezo wa kuwa na sifa za kuweza kuzaa. Kwa hiyo unaweza kuokoteza mbegu ambazo sio sahihi ukapanda, ukuta maua yanatoka lakini hupati korosho.